Nyota watatu wanaounda safu ya mbele ya ushambuliaji katika klabu ya Paris Saint-Germain PSG, safu ambayo inajulikana kama MNM, ambayo inaundwa na nyota kama vile Mbappe, Neymar pamoja na Messi. Nyota wote hawa wamefanikiwa kutinga hatua ya robo fainali katika michuano ya kombe la dunia 2022 huko nchini QATAR, wakiziwakilisha timu zao za taifa katika michuano hiyo, huku kila mmoja akiwa na nia ya kuondoka na kikombe hicho kurudi nacho nyumbani, ambapo mpaka hivi sasa katika safu hiyo Kylian Mbappe ni kinara wa mabao katika michuano hiyo ya kombe la dunia akiwa amepachika kimiani jumla ya mabao 5, huku akifuatiwa na Messi akiwa na idadi ya mabao 3 na akimaliziwa na Neymar ambaye amerejea hivi karibuni kutokana na majeraha ambayo alikuwa ameyapata, na mpaka hivi sasa ana goli moja ambalo alilifunga jana katika hatua ya mtoano walipokuwa wakicheza dhidi ya Korea Kusini. Mzozo uliopo kati ya wachezaji hawa ni kwamba je, kati ya hawa watatu wanaunda safu hii ya ushambuliaji katika klabu ya PSG ni nani ambaye ataibuka mbabe na kuondoka na kikombe hicho? Tudondoshe komenti yako hapo chini. Kati ya hawa watatu unahisi ni yupi ambaye atafika hatua ya nusu fainali na kisha hatua ya fainali na kisha kuondoka na kikombe hicho kurudi nacho nyumbani?